Awamu ni ya pili ya Changamko ikiwa nami Kamerina. Katika awamu hii rafiki, nilikuwa nimekujuza kwamba siko peke yangu ndani ya studio, yupo mgeni ambaye atakuwa anazungumza na sisi kuhusiana na masuala ya utoaji, lakini kabla hapo, wacha kwanza apate kujitambulisha. Karibu sana mchungaji.
Asante. Kwa jina naitwa Harrison Fondo ama mwinjilisti Harrison Fondo. Nashukuru pia kwa kuwa hapa, asante.
Asante kwa kuja, nimeshukuru kwamba umepata muda wa kuja kutufundisha mawili matatu kuhusiana na masuala ya utoaji. Hili swala la kutoa, ambapo watu wengi wanakanganyika na swala la kutoa, kwamba anajiuliza huu utoaji ni nini na ni lazima kwa mimi kama muumini kutoa.
Yeah.
Mm-hmm.
Kwanza sio jambo rahisi, ni jambo nyeti sana. Hata kabla sijaendelea, nafikiri itakuwa muda mzuri ama kwa jambo la busara pia siku ingine turudi pia kulizungumzia kwa undani, lakini kwa haraka, utoaji ama kutoa ni neno ambalo lina maana mbili.
Yes. Mm. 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 Mm-hmm.
Ni neno ambalo lina maana mbili kwa sababu tunaposema kutoa inamaanisha kwamba kuna mtu anatoa, kuna mtu anapokea.
Anapokea.
So Kiebrania tunasema Nathan. Nathan, tunapoangalia lugha ya Kiebrania, mara nyingi vowel zote za Kiebrania zinaanza na herufi ndogo. But kwa neno Nathan unaona inaanza na herufi kubwa.
Mm-hmm.
Inamaanisha kwamba ni jambo la kiungu, ni jambo la lazima.
Mm. Ndio.
So ni kwamba jinsi ambavyo tunavyoweza kupeana ama tunavyoweza kupokea ndio ilikuwa inazungumza maana yake.
Mm. Ndio.
Na tunaona kwamba hata Mungu mwenyewe pia anazungumziwa kwa baadhi ya majina yake 16 yale ambayo tunajua.
Mm. Mm.
Kuna majina mengi ambayo Mungu anazungumziwa ama yeye mwenyewe alipenda kujiita katika hayo majina.
Mm.
Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shara, hayo yote unapata kuna majina karibu 16.
Yeah.
Lakini katika majina mawili unaona ye mwenyewe kwanza asili yake ni Mungu mwenyewe katika utoaji.
Mm.
Unatokana kwa msingi wa Mungu mwenyewe.
Mm.
Tunaona kwamba kama neno Jehova Jire, Mungu anayepeana, Jehovah who provides.
Mm. Okay.
Jehova Tsidkenu, Mungu mwenye haki, anayepokea kwa haki na anayepeana kwa haki.
Mm. Mm. Ndio.
So hata msingi wa kutoa unatokana pia na Mungu mwenyewe pia.
Mm.
So tunaona kwamba Mungu mwenyewe ndiye asili ya utoaji.
Ndio.
Mungu ni mtoaji, alitoa sisi, maisha yetu ni yeye, mali na vitu vyote ni mali yake.
Mm. Ndio.
Daudi anazungumza Zaburi 24 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Mm.
So labda tuangalie kwa kina, tunapozungumzia kuhusu mtu huwa tuna uhusiano gani na Mungu wetu?
Mm. Yes. Mm.
Yule mtu anayepeana, yule mtu anayetoa ana uhusiano gani na Mungu wake?
Mm. Okay.
Mfano wa rahisi tunamwona Habili na Kaini.
Mm-hmm. Ndio.
Seti kwamba Kaini
Mm.
hakutoa cha thamani, lakini mtu huyu Mungu alimwangalia kama Kaini na pia akaangalia nia ya Kaini.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ni ya Kaini. Ndio.
So hiyo mtu ina maana kubwa sana.
Mm. Okay.
Na pia la pili tumesema utu, yani una nia gani wakati unapotoa?
Mm.
Ulikuwa una nia gani?
Mm.
Dhamira yako, makusudi yako.
Mm.
Je, ni utoe kwa sababu wengine wajue umetoa?
Ndio.
Je, utoe ndio watu utangaze sijui nini?
Mm.
Na ya tatu ni kitu, ni kiasi gani ambacho unatoa?
Mm.
Kwa hivyo kwa haya mambo matatu tutayangalia kwa kina baadaye, lakini kwa kweli utoaji asili yake ni Mungu mwenyewe, na pia utoaji yeye kwanza ndiye alitoa, sisi ndio sasa wa pili sisi kutoa.
Mm. Mm. Ni Mungu mwenyewe. Okay. Okay.
Kwa hulka ya wanadamu wamezoea, wanakwambia toa ubarikiwe.
Ndiyo.
Sio hivyo, si maneno ya Mungu.
Ehe. Okay.
Si eti kwamba watu watoe kwa ajili ya ubarikiwe.
Barikiwe.
Hapana, hapana, tutaangalia vizuri.
Napata kuelewa kwamba sio kwamba utoe ubarikiwe. Kuna mchungaji hapa anasema sio asili ya Mungu. Mchungaji alikuwa anazungumza kuhusiana na masuala matatu ambayo anakuambia ni mtu, utu na kitu. Lakini hapo pia limekuja ile swala la sheria za utoaji. Mchungaji, hizi sheria za utoaji ni gani? Na iwapo zipo sheria, ni lazima kutoa pesa? Kwa sababu kuna mtu hapa ameuliza swali, anasema Bwana Yesu asifiwe, anasema hivi, kuna watumishi wa Mungu husema utoe sadaka kiasi fulani ndio upokee muujiza wako. Mm.
Okay. Sitaki kusema ndio ama la, lakini nataka niseme utoaji wa fedha ni jambo nyeti kama nilivyotangulia. Acha tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 9.
Mm. Ndio.
Tunaona kwamba kitabu hiki Mithali kiliandikwa na Sulemani, na Sulemani alikuwa na hekima nyingi sana, na hekima ile ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni hekima ya
Mm. Mhm. Mm.
kuishi kwa njia ya uadilifu, na jinsi alivyokuwa anataka kuishi na njia ya uadilifu, pia hata mali zake jinsi anavyoweza kuishi.
Ndio. Mm. Yeah.
So ndio maana hata ikafikia mahali unaona mwenyewe akajikana na akaomba tu hekima badala ya kuomba mali, na tena hivyo Mungu akambariki na mali.
Mm. Ndio. Mhm.
Nazungumza nini basi? Mithali 3:9 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mm. Mhm.
So ni jambo ambalo watu lazima walielewe ya kwamba masuala ya utoaji si fedha, si shekeli, si shaba tu, lakini ni vitu vyote.
Mm. Mm.
Maanake Daudi ametuambia katika Zaburi 24 mstari wa kwanza na pili kwamba mali zote ambazo tuko nazo ni zake. Utoaji hauko tu kwa fedha.
Ndio.
Tunahitaji kuwa utoaji wetu uwe katika hali ya uwakili, stewardship, uwakili.
Mm. Mm.
Na si uwakili tu, lakini Yesu akasisitiza akasema uwakili lazima tuwe wawakili wema.
Mm.
Na kama ni uwakili, basi kuna uwakili wa imani,
Mhm.
stewardship of our faith.
Yes.
Kuna uwakili wa mwili, stewardship of our body.
Mm.
Kuna uwakili wa wakati, kuna uwakili wa talanta, kuna uwakili wa fedha marasilimali, kuna uwakili wa nyumba zetu, kuna uwakili wa familia zetu.
Mm.
Uwakili uko uba. Lakini katika yote ni kujitoa.
Mm.
Je, leo hii hapa hilo swali limezungumzwa katika muktadha wa uwakili au utoaji wa rasilimali ama fedha.
Mm.
Na hapa pia tunaona Sulemani alivyozungumzia, na pia hata Paulo akayazungumza mambo kama haya katika Wakorintho wa kwanza mlango Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 8, jinsi vile kanisa ama mtu anavyoshughulikia katika swala lake la utoaji.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Maanake watu walikuwa wamechukulia ni kama ni sheria, na sheria hii ikawafanya hata Mafarisayo na wengine wakaichukulia kwamba wengine ni bora katika hali utoaji na wengine hawana uthamani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
So jambo la kwanza katika utoaji, acha tuangalie mambo matatu.
Mhm.
Jambo la kwanza, kutoa ni wajibu wa mtu yeyote, wajibu wa Mkristo, wa Kristo wote.
Mm. Ndio.
Na ndio maana tukasema kule nyuma kwamba mtu. Kwa hivyo kama ni wajibu wa Kristo wote, hapa tunazungumzia kuhusu mtu sasa.
Mm. Yes.
Na acha tusome Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 na mstari wa 2.
Mm.
Tusome Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 2.
Mm.
Neno linasema ya kwamba siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Mm. Yes.
Anazungumza nini Paulo? Wakati kwamba kulikuwa na haja ya usaidizi katika kanisa la kwanza pale Yerusalemu, na kule yale makanisa aliyoanzisha anayahimiza kuhusu utoaji, na hawa bwana Wa kanisa hili walikuwa na uwezo wa kutoa, lakini walikuwa wameacha utoaji, wameacha kutoa mpaka ikafikia wakati mwingine Paulo anaingia yeye mwenyewe katika kufanya huduma fulani ili aweze kujisaidia.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yes. Ndiyo. Mm.
Lakini hapa akawa anawakumbusha kwamba ni wajibu wa Mkristo yeyote yule.
Okay.
Na kama ni wajibu wa Mkristo yeyote, basi ni nini basi kinachofanya sisi tutoe?
Mm.
Ni kwanza ni sheria.
Okay.
Kutoa ni sheria, ni kweli nakubali.
Mm. Mm.
Na kama ni sheria, basi ni nani ambaye anastahili kupewa? Ni kwa njia gani?
Ndiyo.
Sisi tunahitaji kupeana kwa Mungu tu.
Mm.
Maana yeye kwanza ndiye amepeana maisha yake, amepeana maisha, ametupa uzima.
Mm. Mm.
Sisi wakati tunampa Mungu, tunafanya kwa sababu ni wajibu wetu.
Ndiyo.
Si ati kwamba ni lazima tunapotoa barikiwa. Labda nilete mfano huu. Kwa mfano, mtu ameweka rahani ama amewekeza jambo fulani, vitu fulani, amekwambia hebu nishikilie hivi ama kaa navyo kwa muda alafu nitarudi mwenyewe kuvichukua.
Mm. Ndiyo. Okay.
Wakati amekuja kuchukua vitu vyake, je, unataka kumwambia kwamba nipe kitu fulani?
Mm.
Sio hivyo. Ni kwamba katika hali ya yeye kukubariki ama kukupa kitu, ni yeye mwenyewe apende sasa.
Mm. Okay.
Kwa hivyo Mungu pia naye mambo ya baraka hayo ni mambo ya ziada, lakini sisi kutoa ni wajibu wetu.
Okay, mchungaji, zuie hapo hapo kwa kutoa ni wajibu wetu. Kwa sababu ya muda uzungumzie hizi mbili, alafu tuingie katika kile kiwango ambacho kuna kiwango maalum cha utoaji kulingana na vile sasa mambo yanavyokwenda, kwamba toa kiasi fulani cha, tena ni fedha, wanakuambia toa fedha, sio kitu kingine, toa hela kiasi fulani, toa hiki, inakuwaje?
Yeah. Okay. Asante. Sheria ya pili ama jambo la pili, tunapaswa kutoa kwa kadri ya uwezo wetu.
Mm.
Tunaposoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 18 mstari wa 21 hadi 20, hadi 32, tunaona vile jinsi ambavyo kiasi ama kitu kinachopaswa kutolewa.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm.
Na katika upande wa Agano la Kale tunaona kwamba hata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wa 29 inazungumzia wazi, si hela tu, kuna vitu vingi ambavyo sisi tunaweza kutoa.
Mm. Mm. Yes.
Ikazungumzia unga, ikazungumzia hata wakati wetu, ikazungumzia mambo ya mwili.
Mm. Mm. Mm.
Ni vyote hivi ni rasilimali ambazo Mungu ametupa na tunahitaji kutoa.
Yes.
Agano Jipya pia tunaona wakati Yesu alipozungumzia kuhusu kitabu katika Mathayo 10 kuanzia mstari Mathayo 10 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10.
Mm.
Ni vitu gani Mungu ametubariki navyo? Akisema vitu au kitu, hajazungumzia tu kwa muktadha wa fedha peke yake.
Mm. Yes. Mm.
Mbona leo watu wanaambiwa tu jambo la fedha peke yake?
Mm. Mm.
Jambo la tatu ambalo la muhimu sana katika kutoa, tunatoa na tunapaswa kutoa kwa hali ya utaratibu fulani ama kwa makusudi fulani.
Mm. Mm. Mm.
Mtu hawezi kutoa tu hivi hivi, lakini giving it should be performed systematically and it is a duty ambayo it should be performed purposefully.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna makusudi gani? Uko na nia gani wakati unatoa?
Ndiyo. Mm. Mm.
Na hii tunaona kwamba katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 10, Paulo akawageukia wale Wagalatia akawasifu kwa sababu kanisa la Korintho ilikuwa liko na mali nyingi, watu tofauti nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini je, walitekelezaje? Nia yao ilikuwa vipi?
Mm.
Lakini hapa anawahongera wa kanisa la Galatia kwa kile ambacho Biblia inatuambia walikuwa wana mapungufu, lakini walitoa kadri ya uwezo wao.
Mm. Ndiyo.
Nataka kusema kwamba katika hili jambo hili limetuingiza katika dhambi na shida, kwa sababu tunapoona hata kanisa la kwanza kuna mzee wa kanisa Anania na Safira, walipoona kwamba watu wengi wanatoa, wanao wakasema acha na sisi tufanye nini, tutoe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye Roho akawajaribu.
Mm.
Walipokuwa pale, matokeo yale yaliyofanyika, walikufa kwa ajili ya kumdanganya Mungu.
Mm. Mhm.
Pia tunaona hivyo hivyo hata kwa Naaman na yule kijagazi, ameenda kupata muujiza, lakini bado ana, kwa sababu ile muktadha kusema acha nifanye hivi, it's like ni kama anahonga, kwa sababu nimepata kupona, acha nifanye hivi.
Yes. Mm. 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 Mm.
Je, makusudi ya Mungu yalikuwa wapi? Tunaona kile kilichompata baadaye.
Mm.
Kwa nini watu mbone waambiwe kwamba toa upate kazi, toa upate mchumba, toa upate biashara yako uikomboe?
Ndiyo. Mm. Mm.
Hapana, hii biashara ni ya Mungu, maisha yangu ni ya Mungu.
Ndiyo. Okay.
Si mimi sina jambo lolote, vyote, mali yote, vitu vyote ambavyo tuko navyo ni mali ya Mungu, tunampa ni mwenyewe, ni njia ya shukrani.
Mm. Mm. Mm.
Kutoa ni ibada, kutoa ni uhusiano wangu na Mungu wangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kwa kama sekunde hivi, tuzungumzie kiwango maalum cha utoaji. Kipo kiwango maalum cha utoaji, mchungaji?
Kiwango cha kutoa, Biblia inazungumza tu tuwe katika hali ya uaminifu. Ndio maana kuna sehemu fulani vile hatuna muda, but kuna njia, kuna aina fulani ya sadaka za hiari, za shukrani, kuna zaka fungu la kumi, kuna aina saba ya matoleo Mungu anazungumza katika Kumbukumbu la Torati na pia kitabu cha Mambo ya Nyakati, mambo ya utoaji.
Okay. Mm. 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 Okay. Okay. Okay.
Lakini katika hayo yote anasema lazima sadaka ya mazaka hii iwe kamili.
Mm.
So mambo ya kiwango hatuwezi sema kwamba unapotoa 10,000 utabarikiwa kwa njia hii, wale wa kutoa shilingi 100 hawatabarikiwa kwa kiasi.
Mm. Mm.
Hapana, kikamili. Mungu amenibariki na nini? Na nikimalizia, tunaona mfano wa rahisi sana.
Okay. Mm.
Yesu alipoleta wakati yule mama mjane pale kanisani, alipotoa kwa njia nyingine, kwa muktadha wa maisha ya binadamu ilikuwa kidogo sana, kiasi kilikuwa kidogo sana, wengine hata walitoa zaidi, lakini Yesu akasema heri huyu
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
basi ametoa vyote alivyokuwa Mungu amempa.
Amempatia.
Na je, ilikuwa ni kiasi gani? Ilikuwa kidogo kwa macho ya sisi binadamu, lakini alikuwa ametoa kamili.
Mm. Ndio.
Kwa muktadha wa jambo hili lote, tunahitaji kutoa kamili, lakini tunahitaji kutoa wapi?
Okay. Okay, asante sana mchungaji kwa kuweza kufika hapa na kuweza kuzungumza nasi na kutueleza haya masuala ya utoaji.
Kwa nani? Asante.